Kuashiria kwamba mchezo wa mpira ni amani, na timu ambazo sasa zipo uwanjani, tukirejelea tunasema ule msimamo ulioutaja kabla, ni timu ambazo zote hazijaonja ladha ya ushindi. Lakini pia Crown kama wakishinda, wao watakuwa wakiombea dua mchezo kati ya Masterim dhidi ya GSM uweze kumalizika kwa sare. Masterim atafikisha alama 5. Kama yeye akishinda kwa idadi kubwa ya magoli, naye pia atafikisha alama 5. Lakini pia
Leo ikiwa kipenga cha mwamuzi kimepulizwa kuhakikisha dakika 30 za kipindi cha kwanza zimekwisha anza. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu ni Hashim Kusaga katika lugha adhimu ya Kiswahili. Ikiwa boli imeanza upande wa umiliki ni kwao Crown FC, kila ambao unakataliwa ni Arafat Swakali ama Alikiba. Arafat! Hey.
anakabwa na wachezaji wawili.
Saidu na boli, Saidu! Mpira ambao umevuka huko sasa, Alikiba alikuwa anausubiri. Pasi na wanafanikiwa kuvuka katikati ya uwanja. Saidu
Vunja kati basi.
jaribu kuweka cross ndani kule, nafasi imekaa ile kwenye kamba vyema kabisa katika miguu yake Havel Moshi. Ile Crown sasa inaanza kuonekana ule mng'ao ambao mashabiki walitamani kuona. Ilipigwa cross majanga, Saidu ndo wa kwanza kuwini mpira, akamwachia mwenzake ambaye aliweka cross na ikaja katika miguu yake Havel Moshi, jezi namba 50, inaweza kuweka katika sehemu nzuri.
Tazama pasi mpenyezo hiyo iliyomkuta Saidu, akauwai kabla hujatoka katika mstari, akampunguza mmoja, ikaja ikajazwa cross ambayo ikamkuta Habil Mushi. Alichokifanya tu kwa kuwa goalkeeper tayari alikuwa amekwisha hama upande, akaukanyaga tu ama akautap kidogo, goalkeeper akaenda huku akapishana na mpira na kuiandikia Crown goli la kwanza, goli lao la tatu katika mashindano haya, wakifungwa magoli matatu.
Makofi ya Zabibu Kiba, jaribu kuwekwa ndani kule sasa, nafasi kule, mpira ambao unakwenda nje, unakuwa goal kick. Saidu, Saidu kwenye njia ya Alikiba.
Tazama hiyo Saidu namna ambavyo alikuwa akiwatambuka na kumtazama Alikiba jaza, lakini mguu wake wa kushoto ule ukakosa shabaha na mpira kwenda nje.
Dakika 30 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Crown FC inayoongozwa na King Kiba imetangulia bao 1-0.
Shambulizi la Alikiba linakamilisha 30 dakika za kipindi cha kwanza, Crown FC wakiwa mbele, huku kikosi cha B19 wakiwa nyuma kwa bao moja.
Timu zinakwenda mapumzikoni kwa takriban dakika 10 na zitarudi kumalizia,
Mbivu na mbichi katika uwanja wa JK Park hapa Mnazi Mmoja. The Crown ambaye anaongoza kipindi cha kwanza alipiga bao moja, lakini kipindi cha pili tunakwenda kushuhudia pengine mchezo mwingine kabisa na ule ambao tushuhudia kipindi cha kwanza kutokana
na mchezo unaendelea kwa sasa.
umiliki ilikuwa B19 kambani, lakini ikikataliwa line 1 anaikataa ile. Salumu Abdallah anaiweka kwenye njia ile sasa, lakini anakwenda kuondosha mlinda mlango. Umeguswa tena, ni wao tena Crown FC. Ni sehemu ambayo ya kujipakulia minyama minyama shawarma, lakini mpira ule ambaye anaukosa jezi nambari 5 Mahamudu.
Tazama pasi mpenyezo hiyo ambayo iliachwa mlinda mlango alivyotokea akaikosa, akatoa assist kwa Abdullah, lakini sijui alitaka kufunga kwa namna gani.
Ni mpira ambao unatengwa sasa na Crown, weka ndani kule sasa Saidu! Mwamba yule yule Saidu anapiga na kudunda dunda viwanjani kama Peter Shalulile. Celebration ambayo inaenda kwa hapa unafuu wa kupata matokeo wa mabao mawili katika mchezo huu wa mwisho kabisa kukamilisha ratiba ya michuano hii. Wanafungua masikio sasa, wanasema semeni, pengine masikio yalikuwa yameziba.
Tazama baada ya mpira ule wa adhabu uliopigwa, wakati mlinzi alipokwenda akaukosa, alivyoweka kifuani akafanya tani ya maana sana, wakati anageuka tu vile akaachia kombora ambalo likamshinda mlinda mlango.
Na kuiandikia Crown goli la pili
Dakika ya 44,
CEO wa kikosi cha Azam FC Popat akizungumza na Juma Mgunda, lakini pia Yusuf Dabo. Alikiba kwenda kuweka katika njia ile sasa. Saidu mlinda mlango ametoka mwenyewe. Saidu na boli. Saidu anapiga side net.
baada ya kuwageuza walinzi, akampenyezea Saidu ambaye akaenda akamwacha golikipa, akawa na nafasi ya kuweza kufunga, lakini shuti lake lile likaenda kupiga nyavu za pembeni na ni mpira huo wa kurushwa.
Kipenga cha mwamuzi Habibu Habibu kinakamilisha dakika 60 za mchezo huu ambao umekuwa katika faida kwa upande wao Masarim, ambao wamepata faida ya mabao mawili kipindi cha kwanza wakifunga goli moja na kipindi cha pili wakifunga goli moja.
kamati iliyopewa dhamana ya kumtangaza man of the match katika mchezo uliomalizika inamtangaza mchezaji anaovaa jezi nambari 18 kutokea timu ya B19 ama B19
Burudani ya soka ambayo umeitazama katika mchezo huu bado ipo